Yanga ya makombe. Hii ndiyo Yanga mabingwa mara 27, home of champions. Karibu katibu, karibu katibu wa mpira. Wale wanaonuna nuna wanaweza wakachukua ndimu kidogo ili angalau kupunguza maumivu. We are Yanga. Now we are Yanga. We are, wote we are home of champions. Unamalizia, okay?
Asante sana ndugu yangu Haji Manara. Tumepata slogan mpya na mimi itabidi ni wa kwanza kuijaribu. We are, we are, we are home of champions. Asante sana mgeni rasmi, mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, Brother Senzo Mbatha Mazingiza, Engineer Hersi na sekretariat yote ya Yanga, wanahabari, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Kwa mujibu wa maelezo, kazi yangu hapa ni kumkaribisha mgeni rasmi. Lakini kama tunavyofahamu, baada ya mgeni rasmi kuzungumza, basi hakuna mwingine wa kuzungumza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa muda mchache kabisa kutoa shukrani kwa niaba ya klabu, kwa niaba ya viongozi wa klabu kwa yote ambayo yametokea hapa. Kama mnavyofahamu kwamba sisi kama klabu ya Yanga tuliingia mkataba na kampuni ya GSM kwa ajili ya utengenezaji wa jezi na vifaa mbalimbali vya klabu. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa zaidi isipokuwa kuwashukuru. Safari hii ya mabadiliko ya jezi za Yanga imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Wote mtakuwa mashahidi kwamba tangu programu hii ilipoanza tumekuwa na jezi bora ambazo hazijawahi kutokea. Na ni kwa mara ya kwanza unaweza ukakuta katika nchi yetu mtu mmoja ana jezi za misimu miwili mitatu iliyopita. Kutokana na ule ubora wake kiasi kwamba msimu unapoisha haitupi, anaikunja, anaiweka kabatini. Mwaka jana mimi nikiri tu kwamba katika ofisi yangu tulipokea maombi mengi tu kutoka kwa wanachama mbalimbali na washabiki nchi nzima wakiomba kwamba hakuna haja ya kudesign jezi nyingine kutokana na ubora wa jezi iliyokuwepo, wakihofia kwamba hakuna bora kama hiyo itakayotokea. Lakini tukawapa confidence, tukawaambia kwamba sisi hatushindani na wengine, tunashindana na standard zetu wenyewe. Na wote leo tumekiri hapa kwamba jezi ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka uliopita. Hii ikitudhihirishia kwamba na ya mwakani itakuwa bora kuliko ya safari hii. Na mnaona wenzetu wa GSM kwa kulithamini hilo wakaamua kumpa kazi mtu mwenye kazi yake. Kila jambo lina mwenyewe, huwezi wewe ukawa bingwa wa kila kitu. Kwa kulitambua hilo akapewa mtu ambaye akilala anafikiria designing, akila anafikiria designing, akitembea anafikiria designing. Naamini kwenye kichwa chake tayari kashaanza kuiona jezi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kwa hilo ni shukrani kubwa sana kwa wenzetu wa GSM kwa kuitendea haki klabu ya Yanga. Wametambua ukubwa wa klabu hii unahitaji mambo makubwa. Na sisi tutaendelea kuwa wa kwanza kufanya mambo makubwa. Tutaendelea kuweka historia. Swala la kuitwa mabingwa wa kihistoria haliishii tu kwenye vikombe, bali kwenye mambo yote ambayo klabu inafanya. Jana tumeweka historia nyingine na itabaki kuwa historia. Ndio imeshaandikwa hivyo na itaendelea kuwa ni historia. Atakayefanya mwingine kitu kama hiko atakuwa ameiga kutoka kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kuweka historia kama hizo. Lakini pili, pia ni washukuru wadhamini wetu wengine, mdhamini mkuu SportPesa, kwa kweli wametupa thamani pia. Haya mambo yanapotokea kwa utulivu wa namna hii, basi mjue nyuma ya pazia kuna watu wanawezesha.
Kwa hiyo kwa shukrani za kipekee, kwa nafasi ya kipekee pia niwashukuru wenzetu wa SportPesa kwa maana kwamba wametupa mileage, wametuwezesha financially kuwa stable. Lakini pia niwashukuru wadhamini wetu wengine, partners wetu kwenye mambo ya media and communication, Azam Media, wamekuwa na sisi bega kwa bega. Kama mnavyokumbuka, muda si mrefu sana pia tulisign nao mkataba wa ushirikiano ambao ulikuwa na thamani kubwa kama tulivyoutaja. Kwa hiyo nao wametuwezesha kuwa na nafasi na fursa ya kufanya vitu vikubwa kama hivi. Tuna wadhamini wengine, kampuni ya maji ya afya, na wenyewe wamekuwa wakitusupport katika eneo hilo, wamekuwa wakisupply maji kwa ajili ya timu yetu, timu zetu zote. Kwa hiyo nao wametuwezesha vya kutosha. Lakini tuna Antasport, baadhi ya kit zetu tunazopata kwa ajili ya timu yetu zinatoka kwao. Kwa hiyo tunawashukuru. Ni jambo la busara sana na utakuwa ni mchoyo wa fadhila usipoweza kuwashukuru wale ambao wanakuwezesha. Basi bila kurefusha maneno, baada ya shukrani hizo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi aseme machache katika hilo, lakini kabla ya hapo nitamrudishia Wajna hapa. Jana kuna mtu akanambia tuna Haji Square pale Jangwani sasa hivi. Kwa hiyo Wajna, karibu, labda una cha kusema.
Yes. Kwa ruhusa ya mgeni rasmi, nipende kuwafahamisha wakati anaendelea kuzungumza katibu mkuu, aliingia mwanayanga kindakindaki mdogo wangu DC mrembo kupita wote duniani Jokate Mwegelo. Ningeomba walau kwa dakika moja usalimie ili baadaye tumpe nafasi mgeni rasmi aweze kuzungumza. Karibu DC Jokate, na kukaribisha leo ndani ya Yanga.
Habari za mchana. Wanayanga oye. Wananchi oye. Haji, umekuja kuleta vurugu Yanga eh? Ukituvuruga na sisi tutakuvuruga. Jamani, mimi ni ushukuru uongozi wa Yanga, nitambue uwepo wa viongozi wetu mbalimbali kutoka TFF na hususan wadhamini, lakini kipekee ni washukuru uongozi wa Yanga kwa kuweza kunialika kuweza kuhudhuria hafla hii ya kuzindua jezi mpya ya msimu unaokuja 2020-2021. Na kiukweli nikiwa kama mwana TMK, maeneo ambayo ndiyo mnafanya vurugu nyingi zaidi za mpira, nimefarijika kuweza kufika mchana wa leo hapa na kujumuika nanyi. Kwa hiyo sina mengi, najua kilichowaleta hapa ni uzinduzi wa jezi mpya, kuona jezi mpya, lakini mimi nikiwa kama mdada, kiongozi kijana, nafurahia kuona Yanga wamezindua jezi bora kabisa za mfano, na ninatarajia nitakabidhiwa na mimi jezi yangu hapa ili na mimi niweze kuirusha kwenye mitandao ya kijamii, tuendelee kuhamasisha wanayanga wenzetu kuweza kuzinunua, na basi tukutane pia Yanga Day. Mimi niwahakikishie tu jamani, usalama utakuwepo, najua mtakuwa Temeke, usalama utakuwepo. Kulikuwa kuna changamoto ya taa pale, tumewawekea taa. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Jumapili mkija mji mwae mwae tu, wananchi wajitokeze kwa wingi kusherehekea Yanga Day, usalama utakuwepo. Asanteni sana.